SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu akdamakum. In tansurullaha ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yansurukum ay Allah wa yuthabbitu akdamakum ay amama a'daikum walau kathura adaduhum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiya. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ikhwani fillah, يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إخواني، الله عز وجل لما ذكر داود قال ولقد آتينا داود منا فضلا، والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له وكان فضل الله عليك عظيما. ولما أتى بوصف الأمة محمد صلى الله عليه وسلم قال له بشر المؤمنين يا محمد بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صلوا على رسول الله. أما بعد،
Ndugu zangu katika imani, ima kabla ya yote nawatakia amani na baraka za Allah ziwe juu lenu kwa jumla. Baada ya hili, kwanza nitoe shukurani yangu ya dhati kwa uwepo wenu katika viwanja hivi. Mtanisamehe sana kama Kiswahili changu kitakuwa kikali sana, kwa maana mkashindwa kukielewa, ila nitajitahidi kuchanganya Kiswahili cha Tanzania na Kiswahili cha Kenya ili mpate kunielewa vizuri. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nadhani nyote mlisikiliza matangazo yaliyopita mitaani yakielezea jambo tukufu, jambo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni hili leo tumekusanyika ili kwanza tunasihiane nafsi zetu pale ulipoteleza umrudie Mola wako, kwa sababu almautu yaati baghtatan, kwa sababu mauti unakuja ghafla. Hivyo nasaha, aya za Qur'ani, ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo vitu pekee vinavyolainisha mioyo yetu, tukaacha kufanya maasi, kufanya madhambi, kwenda vitofauti na maamrisho ya Allah. Na leo kabla sijaingia katika topic namba 2, kwanza tukumbushane katika aya ya Qur'ani pale Allah aliposema Wa anzala Allahu alaika alkitaba. Aya hii inapatikana katika surati Nisai. Kwa wale wasomaji wa Qur'ani tayari wamekwisha nipata, nadhani nambari 136. Allah anasema na kimeteremka kitabu. Mradi wa kitabu kilichotajwa hapa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu alimteremshia Nabii sallallahu alayhi wasallam baada ya kutimiza miaka 40 katika jangwa miongoni mwa majango yaliyopo Uarabuni, juu ya mlima mkubwa sana unaofahamika Jabal Hira, au kwa lugha nyingine Jabal Nur ukitaka. Ni hapo alipokuwa Nabii katika shughuli ya kumtafuta Mola wake, wakati watu wanamuasi Mola wao, wengine wanaabudia masanamu. Nabii yeye akawa katika kumlilia Mwenyezi Mungu namna gani anavyoweza kuwaongoza wanadamu na namna gani watu hawa wataacha kuabudia masanamu, kuacha kwenda katika njia ambazo Allah hazitaki. Allah akamtuma Jibrilu kwa mara ya kwanza akamteremshia Qur'ani. Kama tunavyojua, Qur'ani ni kitabu ambacho kimechukua juzuu 30. Qur'ani imechukua sura 114. Qur'ani imechukua aya 6236. Aya za Qur'ani zimegawanyika mafungu matano, ambapo sehemu ya kwanza ni tauhidi. Tauhidi maana yake kumpwekesha Allah, kumwabudu Allah peke yake na bila kufanya shirki. Kumwabudu Allah na bila kumshirikisha na kiumbe yeyote. Qur'ani imechukua sehemu hii ili watu waelewe kwamba Allahu wahid, Allah ni mmoja. Sehemu ya pili ni tabshir, habari njema. Yeyote atakayemtii Allahu subhanahu wa ta'ala, akaacha matendo machafu, akaacha kufanya madhambi, Allah anasema wa innal abrara lafi naim, hakika waja wema wanaofanya ibada, wanatenda mema, wanatoa sadaka, wanatoa mali zao katika dini ya Allah, Allah anasema watakuwa katika neema. Neema kwa maana wataishi peponi. Hii inaitwa tabshir, habari njema. Ukifanya matendo mazuri, bila ya shaka Allahu subhanahu wa ta'ala atakulipa pepo. Na sehemu ya tatu ni indhar, makemeo ya kuwakemea watu wakorofi, watu majabari, watu wasiopenda kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Ziko aya maalum kwa ajili ya kuwakemea watu. Ukifanya matendo machafu, Allah anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hii ni indhar, makemeo. Msikaribie uzinifu, hakika ya zinaa ni madhambi na ni njia mbaya, maana yake njia ya shaitani. Ukifanya zinaa unaandikiwa dhambi na siku ya Kiyama utawekwa motoni. Allah tukinge na adhabu ya moto. Sehemu ya nne ni al-qasas. Sehemu ya nne ni visa, historia za watu wa zamani, historia za mitume, historia za watu wema na wabaya. Ndiyo maana sisi tulikuwa hatumjui Firaun, sisi tulikuwa hatumjui Karun, sisi tulikuwa hatumjui Namrudha, sisi tulikuwa hatuwajui watu wa zamani, Musa, Sulaiman, Daudi, Yahaya, hawa wote tulikuwa hatuwajui, lakini Allah alipoileta Qur'ani akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na Musa, kulikuwa na Isa, kulikuwa na Yahya, Zakaria, kulikuwa na Firauni Jabari aliyefanya ufisadi akajitangaza kuwa yeye ndiye Mungu. Tunapata historia hiyo katika Qur'ani, kitabu cha Allah. Na sehemu ya tano katika Qur'ani ni dua. Sehemu ya tano katika Qur'ani ni dua. Tunaposema dua tunamaanisha maombi. Ziko aya nyingi sana ndani ya Qur'ani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea umuhimu wa kumuomba yeye. Ziko aya nyingi ndani ya Qur'ani ambazo Allah amebainisha, amepambanua namna gani watu wanaweza wakamuabudu yeye, wakamuomba yeye na kuto kumshirikisha na chochote. Hivyo aya hizi zipo kwa ajili ya kuwapambanulia watu wapate kujua haki na batil. Na leo tumekusanyika hapa, lengo kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kwa yale yote ambayo yamekuwa ni mabaya, yale yote ambayo yamekuwa yakitutatiza, ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atuondolee matatizo. Tuseme insha Allah. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuelewa hili, Allah anasema Qur'ani ndiyo iliyomteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kupapasa. Allah akasema wal hikma, na hikma alizomteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hikma ni zile ahadithi za Mtume. Hikma ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazielezea. Tunapata habari hizi kwamba Allah alimteremshia Nabii Qur'ani. Baada ya kumteremshia Qur'ani akamteremshia na hikma. Kumbe hikma nayo ambayo nabii aliyokuwa nayo ilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tumekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Tumekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Ni yepi ambayo Allah alimfundisha nabii na halikuwa hayajui? Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa hajui kama yeye ni mtume, ila pale alipokuja Jibrilu na kumpa bishara njema kwamba yeye ni mtume wa Allah. Sasa Allah anasema wa kana fadlullahi alaika adhima, na fadhila za Allah alizokupa wewe ni kubwa sana. Yani Nabii sallallahu alayhi wasallam alipata fadhila kubwa sana kutoka kwa Allah, kiasi ambacho hatujui idadi au ukubwa wa fadhila ambazo Allah alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila ametutajia ni kubwa sana. Na katika mitume wote waliotangulia kabla yake Nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, walaqad ataina Dauda minna fadla, na tumempa Daudi fadhila. Walam yubayinu Allah azza wa jalla annahu ata Dauda fadlan kabiran au saghira. Allah hakutubainishia kwamba ndani ya Qur'ani amempa Daudi alayhi salam fadhila kubwa au fadhila ndogo, hatujui. Ila Mwenyezi Mungu alipokusudia Kumtaja Nabii sallallahu alayhi wasallam alihusika na kusema wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah alizokupa wewe Mtume Muhammad, alizokupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kubwa sana. Hakuishia hapo, Allah akaendelea kusema katika kuwabashiria umma huu katika Suratul Mu'minun, hapa akihusika na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bashiril mu'minin ay ya Muhammadun bi anna lahu min Allahi fadlan kabira, kwamba waumini wa umma huu wamepata fadhila kubwa sana. Waumini wa umma huu wamepata fadhila kubwa, na hizi fadhila ndizo ambazo zinatufanya leo sisi katika umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaishi katika furaha, tunaishi tukifanya makosa, tukifanya madhambi tunaandikiwa, lakini hatuadhibiwi papo kwa hapo kama alivyokuwa Allah akiwaadhibu watu wa kabla yetu. Hii ni miongoni mwa fadhila. Tumepewa fursa ya kutubu. Kila mwanadamu alete tauba pale anapojikuta amekosea, kama alivyosema Allah, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mola wenu toba iliyotakasika. Kwa maana hii ni fadhila. Ukifanya makosa unapewa muda wa kutubia kwa Allah, na ukileta tauba bila ya shaka Allah anakusamehe dhambi zako, kwa sababu Allah huwa al-Ghafurur Rahim. Allah ni mwingi wa kuwasamehe waja wake. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, fadhila tulizopewa ni kama hizi. Leo tumekusanyika katika viwanja hivi, wakati wenzetu wanashughulika katika shughuli za dunia, sisi tumeacha makazi yetu, tumeacha shughuli zetu, tumekuja katika viwanja hivi tuje kumtangaza Allah, tuje kusikiliza mawaidha, pia tuje kufanya dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa sana, na sote tuseme alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Sauti zenu ziko chini, tuseme alhamdulillah. Mashaallah. Ukisema alhamdulillah maana yake unamshukuru Allah. Kwa hiyo katika kumshukuru Allah inakubidi uwe ni mtu mwenye kutoa sauti yako katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya ambayo tumeanza nayo tukielezea kiasi gani Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha hii Qur'ani na akaifanya Qur'ani kuwa ni kitabu chenye muujiza mkubwa sana, kiasi ambacho Qur'ani ina uwezo, kwa uwezo wake Allah, ikiwa wewe utamuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, ukamwambia Mola wangu, naomba huu mti uondoe mti huu hapa, utembee ufike hapa, bila ya shaka huo mti unasimama hapo, unakuja hapa, kwa kusoma aya za Qur'ani. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho Mwenyezi Mungu ameweka sayansi ambayo ilikuwa haifahamiki ila baada ya kuteremka Qur'ani. Tunafahamu sote Allahu huwa alladhi khalaqa ad-da wa huwa alladhi khalaqa ad-dawa. Sijui mmeelewa? Allah ndiye aliyeumba maradhi na ndiye aliyeumba tiba. Yaani ikiwa wewe utaumwa leo, matibabu yanapatikana ndani ya Qur'ani, kama alivyosema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahma. Aya hii ni maarufu sana, Allah anasema na tumeiteremsha hii Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani, tumeiteremsha hii Qur'ani ma huwa shifau wa rahma, ndani yake mna tiba, yani mna shifaa, ndani yake mna rahma. Tunapozungumza rahma, rahma za Allah ni kubwa sana. Rahma za Allah ndizo zinazomsaidia ng'ombe amnyonyeshe mwanaye bila ya kumkanyaga, wakati yeye ng'ombe haoni kifua chake. Rahma za Allah ndizo zinazotufanya sisi tutoe pumzi. Rahma za Allah ndizo zinazotusaidia sisi tuingie misikitini kuswali. Rahma za Allah ndizo zinazotusaidia sisi pale unapolala wewe unajifukia shuka, mapua yako yako wazi, si ndio? Ukilala mapua yako si yanabaki wazi? Yakibaki wazi, mdudu atakuja kitandani kwako, atatembea kitandani, atakuja kukuuma shingoni, lakini hatoingia ndani ya tundu ya pua yako. Hizo ni rehma za Allah. Lakini kama mnavyojua, Allah anapozungumza kitu katika Qur'ani, akitaja vitu viwili kwa pamoja, kile alichokitaja mwanzo ni bora kuliko cha pili chake. Kama alivyosema, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Yani Allah anataja wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, kwamba ameiteremsha Qur'ani ndani yake mna ponyo, mna shifa. Ina maana shifa ni bora kuliko rehema ya Allah. Na waulizeni Waislamu, shifa, mnajua shifa? Shifa mnajua? Yaani mtu anaumwa anatibiwa akishapona, hiyo ndio inaitwa nini? Shifa. Hivi shifa ni bora kuliko rahma ya Allah? Aha, kweli. Kwa nini Allah ameanza kutaja shifa kabla ya rahma? Hii inamaanisha shifa ya mwanadamu inayotoka kwa Allah ni bora kuliko rahma zake Allah. Kwa nini? Kama wewe huna afya nzuri, huwezi kusimama msikitini kuswali. Uongo kweli? Kama wewe huna afya nzuri, huwezi kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya mke wako na watoto wako. Uongo kweli? Kama huna afya nzuri, huwezi ukajenga nyumba kwa ajili ya kuwastiri familia yako. Uongo kweli? Kama hauna afya nzuri, huwezi ukatafuta pesa ukatoa zakatul mali. Uongo kweli? Kwa hivyo shifa ni bora sana katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana Allah akaanza kutaja shifa, kwa sababu shifa ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wako watu wengi sana ndugu zetu Waislamu, wako mahospitalini, wamelazwa, wanatibiwa, lakini bado hawajapona. Wanaweza kwenda kutafuta riziki wale? Kwa sababu afya zao ni dhaifu. Wapo ndugu zetu wapo manyumbani, wanaumwa maradhi sugu yasiyotibika. Watu wamekwenda hospitalini hawapati tiba. Allah anasemaje? Ya ayuhannas, enyi watu. Hapa Allah anajumuisha viumbe wote. Allah ameiteremsha hii Qur'ani iwe tiba na rahma, kwa sababu tiba yani shifa ni kitu muhimu sana katika maisha yako, Mwanadamu wa Kiislamu. Na leo tutamwomba Allah kwa yeyote aliye na maumivu ya mwili, aliye na maumivu ya kichwa, aliye na maumivu ya tumbo, aliye na maumivu ya sihiri, aliye na maumivu ya mashaitani, kwa uweza wa Allah tutamwomba katika viwanja hivi, kila mtu atarudi nyumbani kwake salama. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.